Wa nyimbo za hamasa na gospel pia. Nimeambatana na mwenzangu hapa anaitwa Tabagain, jina halisi kama Hussein Ramadhani Mtoro. Tumekuja rasmi hapa na kuwaita, lengo kubwa likiwa ni kuitambulisha nyimbo yetu mpya tukimsifia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tuna video tayari ambayo pia ipo mtandaoni. Kwa hiyo tumependa, mapokezi ni mazuri. Tunahitaji zaidi Watanzania wapate kutuunga mkono na maudhui ni mazuri tu ya wimbo huo husika ambao unaitwa Mama Samia, nikiwa ni kama mmiliki wa wimbo na nimemshirikisha mwanamuziki mwenzangu ambaye pia ni ndugu yangu anaitwa Hussein Ramadhani. Naimba nyimbo za inspiration song na nyimbo zipo nyingi zinaimbwa na wengi, hata nyimbo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni wasanii wengi wakiimba, si mimi wa kwanza, lakini nimefanya hivyo kimakusudi kwa sababu ya kumpa hamasa mama, kwa sababu mengi yanaonekana akiyafanya mazuri, tuna kila sababu ya kumpongeza, lakini pia kuieleza jamii kwa yale mazuri ambayo endelea kuyafanya kila siku.
Kwa muda gani unafanya muziki na nje na muziki unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi ni mwajiriwa wa serikali, nimejikita kwenye mambo ya ulinzi na usalama upande wa jeshi la polisi, ni askari polisi, idara ya makosa ya jinai, I mean upelelezi, niko hapa Kinondoni kimkoa, mkoa wa kipolisi, yes.
Mtu anaweza akashtuka, umesema wewe ni askari polisi alafu unaimba muziki. Sijajua kama sheria inakuruhusu kama askari kuimba.
Inaruhusu, jeshi la polisi lina bendi pia. Si mnafahamu kwamba jeshi la polisi lina bendi na kila hafla mbalimbali tunaziona bendi zetu za polisi, za majeshi yetu. Labda washtuke kwa sababu ya aina ya muziki ambao pia naufanya, kwa sababu sio wengi wanafanya, na hii ni kwa sababu tu ya talent ambayo pia iko ndani ya mtu na maamuzi ya mtu mwenyewe. Kuna maki ni wengi ambao wanafanya pia muziki, lakini pia tunashukuru Mungu kwa usubutu huu ambao mimi nimeufanya, na wengine wamejaribu kwa kiasi chao, wanafanya vizuri, na mimi nimeona nifanye, na si mara ya kwanza, ni mara nyingi sana nikifanya, lakini pia naendelea kufanya.
Bongo Flava unaimba
Naimba nyimbo za hamasa, sijajikita zaidi kwenye Bongo Flava.
ama, lakini ni Bongo Flava.
Yes, ni mtindo wa Bongo Flava.
Umejikita kwenye kuhamasisha tu.
Yes, kujenga jamii. Hata Bongo Flava pia wanahamasisha jamii katika mazuri. Nyimbo za mahusiano si mbaya, kama za kina Diamond, Harmonize si mbaya, kwa sababu zinalenga kujenga jamii. Unakuta wanazungumza kuhusiana na masuala ya usaliti, wanazungumza kuhusiana na masuala ya maumivu ya mapenzi, umenielewa? Kwa hiyo tunajenga jamii kwa pamoja. Yes. Sidhani kama mtu anaweza kajaji kazi ya mtu katika sanaa kama lengo ni kusapoti mwanamuziki ama sanaa kwa ujumla. Yeah.
Historia inasema hatujai kuona askari polisi ama kutoka jeshi la polisi ama JWTZ akiwa msanii mkubwa na anaperform kwenye mpango kwamba mabosi zenu hawawaruhusu ama nyinyi hampati nafasi au mnafanya tu just for fun kwa sababu mna ajira tayari.
Ni mapokeo ya mtu tu mwenyewe, ama hakuna mkuu wote wa majeshi yetu anakataza, na ndio maana bendi zipo na watu wenye nia ya dhati wanahusishwa kwenye bendi, lakini pia ni maamuzi ya mtu tu kuona kwamba je, afanye akiwa serious, kwa sababu hakuna ubaya. Tunalenga kujenga jamii, lakini vipaji tunaviona vingi. Hata jeshi la wananchi pia simuona yule bondia. Yes, kwa hiyo hawezi kuzuia kipaji cha mtu as long as kisivunje matakwa ya sheria na kazi husika. Kama utatumia vibaya taratibu ama mavazi yanayohusiana na kazi yako bila kufuata taratibu, utakuwa unakosea serikali. Lakini kama unafanya kwa kufuata misingi, inakuwa inapendeza zaidi. Yeah.
Yeah, okay, tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Wewe ni msanii lakini pia una represent jeshi la polisi, una lipi la kusema kwa mashabiki zako ambao ukiwa kama wewe polisi?
Na mengi ya kusema. Kwanza ni kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapopata nafasi ya kuwa hai kuelekea katika maadhimisho ya sikukuu hizi kwa upande wa Kristo, lakini upande wa Waislamu pia ni kumshukuru Mungu, lakini pia tujikite zaidi katika kuhakikisha tunakuwa salama katika matumizi ya sheria zetu, tuishi kwa upendo, tusafiri salama, kwa maana tuhakikishe kwamba unakuwa mlinzi wa mwenzako, nikiwa na maana kwamba Unapokuwa unatumia chombo cha usalama barabara, chombo cha usafiri, zile sheria za usalama barabarani zizingatie vizuri, uokoe maisha ya mwingine pia. Lakini pia usisite kutoa taarifa za uhalifu pindi unapokuwa unaziona ama unasikia tetesi, kwa sababu unaweza ukasaidia maisha ya mwingine ama maisha yako vile vile, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana, na ndio maana kuna community policing, kwa maana kwamba lazima jeshi linategemea watu. Sisi sio wengi sana, tunategemea watu pia watupe taarifa, tuzidi kuwa salama, tuzidi kuhakikisha kwamba tunatoa service nzuri. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunaenda sawa, tunatekeleza sheria vizuri, tuombeane pia, tujikite katika maombi. Maana kuna mikesha pia katika siku hizo za mwisho wa mwaka. Tuhakikishe kwamba tunashiriki vizuri ibada, tunazingatia muda, tuangalie kuchunga watoto, maanake wakati mwingine watoto kama unavyofahamu mambo ya ibada, watoto wanakuwa wakati mwingine hawana uangalizi mzuri, lakini pia watu tujikite kuliombea taifa na tumwombee mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Tujikite katika mitazamo chanya kujenga taifa letu, inaweza ikapendeza zaidi kuliko kuwa na mawazo potofu, kwa sababu Tanzania ndio ya kwetu, hatuna Tanzania nyingine. Yeah.
Na tunaweza tukapata labda kionjo kidogo cha wimbo wenu mpya ambao
Oh, okay.
hatujaangalia pia.
Muda ni mchache, mambo mengi yameonekana, mnyonge mpe haki yake, amefanya kazi kubwa mama. Oh, muda ni mchache, mambo mengi yameonekana, mnyonge mpe haki yake, amefanya kazi kubwa mama. Oh, angalia Tanzania ya Samia. Oh, Tanzania tunajivunia Samia. Nyumba haijengwi na makelele, tushikamane tusonge mbele. Hivyo utaipata YouTube na platform zote. Itategemea na maudhui ya mimi ananiruhusu vipi nitumie sare, lakini pia taratibu zinafuatwa. Itategemea, pengine kuna mambo ambayo pia yamenikuta yanatakiwa niyasemee nikiwa katika vazi hilo, kwa sababu unaweza ukanikuta nipo pengine na viongozi wangu wakatoa ridhaa wao, manake tuna wasemaji katika jeshi, lakini vile vile si maadili kutumia sare bila kufuata utaratibu. Lakini pia wewe kama mwanahabari ulifanikiwa kukutana na yule askari ukamfanyia mahojiano, itategemea ulifuata taratibu za yeye kumhoji na zaidi ulilenga nini katika kumhoji huko, kwa sababu si rahisi rahisi utumie tu mavazi ya serikali, utumie mavazi ya serikali hivi hivi tu bila kufuata taratibu. Lakini lazima nao pia wanaangalia unalenga nini katika matumizi yayo ya sare ya jeshi katika masuala lako la muziki, unataka umaarufu ama umelenga kitu gani? Kwa hiyo sifikiri, kama nilivyosema awali, sifikiri kutumia mavazi hayo katika muziki wangu, sababu mimi ukiniachia na kazi yangu na ili niweke sawa, kwa sababu ya mimi ni mwananchi pia wa kawaida kama wananchi wengine. Mambo yote wanaoshiriki wananchi na mimi nayashiriki pia, napiga kura kama ambavyo wewe unapiga kura, nalipia kodi kama ambavyo wewe unalipia kodi pia. Kwa kwenye swala langu la muziki nimekaa kama raia wa kawaida, nafuata taratibu zote, wala halihusiani na kazi yangu. Kwa hiyo hii ni kazi yangu pembeni na kazi ya serikali ambayo ni ya jeshi ya polisi nimeajiriwa. Kwa hiyo sipendi sana ihusishwe sana, lakini ihusishwe katika kulenga ama kujenga jamii zaidi, itapendeza. Lakini hakuna kiongozi yote anakataza kuonesha vipawa. Tunashukuru viongozi wetu ni waelewa sana, na kama msanii ama mwanamuziki ama mwanasanaa yote umelenga kuleta sifa njema. Nasema watu wengine tu unakuta wakati mwingine wana mitazamo hasi kwa kuishi, pengine tunakatazwa. Hakuna mtu anakatazwa, ila tu hofu ya viongozi ni kwamba wanahisi watu wanaweza katumia vibaya mitandao ya kijamii na sare, wakashusha thamani jeshi, wakalizalilisha, kitu ambacho pia kuna matakwa kama ambavyo wewe una taratibu zako na una ethics za habari za kufanya kazi yako hiyo, na sisi vile vile kuna namna yake. Uwezo ukatumia vazi la jeshi kiolela tu kwa mapenzi yako wewe, mradi tu unataka labda followers, unataka labda views, haipendezi. Kuna utaratibu wake, kuna namna yake, lakini haijazoeleka sana kwetu sisi. Hii ni kutengeneza mazingira ya kuheshimisha pia chombo cha ulinzi na usalama ama jeshi, ili kusudi watu waheshimu. Sasa ukitumia vibaya, mtu anaweza katumia pia vibaya hilo vazi tukadhalilisha nchi. Maanake ukisema jeshi na amiri jeshi mkuu si ndo rais, likitumika vibaya maanake litaleta sifa mbaya kwenye jamii, na watu vivyo wanaweza wakadharau. Sasa wakamdharau hata amiri jeshi. Kama tu askari utaamua tu uvae gwanda zako labda Jungle Green zile za Field Force ukazivaa, ukaanza kuimbia mapenzi, unatoka machozi, unadhalilisha jeshi kimsingi. Umeona, unamdhalilisha amiri jeshi mkuu. Na Vile vile hapa nimetoka jana Kahama kwa sababu nilikuwa nauguliwa na mama yangu, nikakimbia mara moja kwa sababu ya zoezi hili hili. Nimethamini wanahabari, tunawashukuru sana pia, mmejitoa sana. Mungu awalipe sana, mko katika kujenga jamii na mnafanya kazi ngumu sana, wakati mwingine mnakutana na masaibu mengi sana. Umeona eh? Kwa hiyo kuna kila namna ya kuwashukuru, kwa kuombea pia na kwa namna zote tu, imradi tu ziwafariji nyinyi. Kwa sababu mnafanya kazi ya kujenga taifa na mnafanya kazi ya kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele, na mama yetu ndo huyu, tutaenda kwa mama gani tena? Mama anakumbatia, mama anabeba, mama ananyonyesha, mama analea, mama anashika uchungu, umeona eh? Kwa lazima tumsifu kiongozi wetu, tumsifu mama yetu. Yeye ndo kila kitu kwetu, ndio mlezi wetu. Tumuombee kwa Mungu. Anakutana na changamoto nyingi sana, anakutana na fedhea nyingi sana, anakutana na kuvunjika moyo sana, lakini anajikaza na komaa mpaka sasa hivi anaendelea, anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunaomba mpokee vyema nyimbo yetu hiyo. Video tayari iko mtandaoni YouTube, Simon Vedastus, utaikuta pale platform zote, Boomplay, Spotify, zote zipo hizo nyimbo. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano zaidi na